Wewe una announce kuna maandamano, ukuja na familia yako mkae hapo mbele kwanza, na ujue uandamane juu ama chini. Hii serikali sio wale ulitisha ukapewa handshake, sio ya ile wale ulitisha ukapewa mkate nusu. Hakuna kitu tunakupea kwa sababu we are focused into changing our economic status as a country and we have no time to engage in selfish politics ambayo ni ya mtu binafsi. Na rais yule alitoka wa Kenya, our former president, wacha nikuulize kwa heshima, wewe umekuwa ukihadaa wa Kenya, unatoa pesa ya maandamano katika zile maneno yote ya makoti, you've been sponsoring even the court cases to derail the plan of our president and this government. Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali, Wakenya walikupea miaka 10. Ile kitu unafaa ukuwa unafanya ukiamuka asubuhi ni kushukuru Wakenya. Wacha maneno ya kila siku unapanga maneno ya kufuruga serikali. Because we know clearly you are the one behind all these shenanigans. You are the one who have been funding them.
Wanasema mzigo, lakini bado lango moja huwa
Eh?
Ilikuwa lakini haujatoka. Golikipa anakimbilia mpira huu kani nguvu, lakini huimezwa na wangwana. Kama huo sasa ndio umekuwa makamanda. Lakini haupo bayano, anakwenda Umeshi, inakuwa ni drop ball.
Vile vile sisi jambo la kufurahisha ni kwamba tayari basi kidogo ni kwamba basi seti ya tatu kwa hivi sasa.
Hapo ni kulalama.
Naona timu ya watu wataenda fanyia masaji kwanza.
Wanasema rukeni haraka. Wanasema mechi nzuri, mechi ya fainali hii.
Vizuri mwenzangu. Kuigiza. Wakipenda kuigiza kwa sababu.